Bwana.
Ai, kafi imetuharibia bwana.
Bwana unajua hiyo si njaba.
Imetuharibia ndugu yangu.
Unajua nilikuwa na nini na
Ala, ulikuwa ukula makanda.
nilikuwa ngoja na nini?
Na nilikwambia yangu huku unazika baba pale kwa maongea. Mahali unaenda unawekwa mabaki.
Mm? Mm. Unajua mavazi tunanunuanga nini? Na sasa anauzanga unajua Mongera anauzanga saa ngapi? Anauzanga saa 2:30 mabati sasa hivi imebakishwa.
Ai, kafi imetukosea bwana.
Mm? Kazi unatukosea sana bwana.
Yaani sijui sasa watu wa Mutura sijui wanafanya nini bwana.
Mm?
Nilisikia tunafaa kununua mutura by 6. Unaiweka mpaka saa 4 ndio unaikulia kwa giza. Inakuwaga tamu ukiwa kwa giza, unashika.
Oh.
Kulikuwa na kagiza kadogo.
Eh.
Okay.
Lakini bado si tamu.
Sasa mi
Watu si tamu kwa sababu unajua mtu lazima ikatakatiwe pale kwa mbao. Mm.
na ule jamaa anakatakata lazima
Mahali pachafu.
Mm.
afanye hivyo ndio ikuwe tamu.
Na kanjasho kidogo ndiko chumvi. Alafu anatemea mate kidogo. Hiyo mtura unadhani itakuwa tamu aje?
Inakuanga tamu ni kama
Hiyo makabi huyu hata hawezi uza saa hii. Unajua alikuwa anauzaka usiku.
Sahii hata smoky huwezi kula.
Saa ile watu wanatembea kwa magari, alikuwa anauza mahindi soma usiku, mahindi semusa pale. Ndio anakutolea. Mm?
Ulikuwa umenipeleka mbali bwana.
Mm? Saa hii anateseka, anateseka sana.
Ulikuwa zindo bwana. Kwa zindo anaweza uza ilikuwa nini? Sasa mimi mtu ananishangaza kabisa.
Mhm.
Najua gafi umemtandika vizuri sana.
Eh.
Ni ule mama mboga.
Gani?
Mama mboga huyo hapa chini. Najua alikuwa anauza mboga saa 2, saa 3.
Mhm.
Ile rashawa
Hapo ndio watu wananunua hiyo rashawa.
Mm.
Sasa hivi bwana hata hauzi. Hiyo ndege usione hivyo, unajua iko China.
Iko Zaina?
Iko China.
Iko Zaina?
Iko China.
Ai.
Hiyo iko China.
Ai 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 ai.
Usione hivyo iko China.
Zaina ni mbali bwana.
Hapana, usione hivyo. Ah, hiyo usione hivyo iko China.
Iko Zaina?
Sasa ndio imepita Mesopotamia.
Kumbe Zaina hata ni mimi naona mambo ni mingi.
Ah, usione hivyo.
Mm.
Iko China.
Sasa kavyu
Sasa nasema huyo mama mboga, unajua mboga mambasara wengi wanatokanga wakiwa saa 2 na
kavyu imeenda namna hiyo. Mhm. Eh.
saa 3
tusuti, anamwambia katakata.
Mm.
Sasa hivi bwana hakuna mtu ananunua mboga.
Mm.
Jumba.
wako na time ya kwenda kujitafutia. So huyu mama mboga
Eh. Ai bwana.
Mm. Unajua hata nashindwa mbona saizi
Nisaidie, nisaidie.
hata nilikuwa nashindwa mbona saizi mbona kavyu ingewekwa saa 3. Mimi hakuna kitu nanuma kama ati saa 12:30 ati tunasumbuana na vipi kwa nyumba. Tunaulizana wapi kitunguu, wapi nyanya.
Nani anataka kukunda mkundo? Hakuna mwingine anataka mkundo.
Mimi nataka katupia.
Mimi nimekunda mikundo mbili.
Mm?
Wewe umekunda mkundo moja.
Mm? Mm.
Munde mna kunda mikundo ngapi? Ame mkundo moja.
Mtoto wako alimaliza KCSE?
Ah, na nasikia ndio wanafanya.
Zai?
Eh, sasa hivi bwana ndio wanafanya. Nasikia walikuwa wanafanya
Ai ai ai.
composition.
composition practical paper 3.
Ai, ai, ai. Lakini unaona mimi kama sio Kiswahili practical pale tulikuwa tunaongea na sign language Kiswahili, sasa ningekuwa Cambridge. Sasa ningekuwa Cambridge bwana.
Huyu jamaa tu ujinga sana.
Cambridge.
Kiswahili kuna practical.
So hiyo iko na practical.
Eh, tulikuwa tunaongea na sign language, unaambiwa ongea Kiswahili na sign language.
Oh, by the way, yeah, unajua inaweza kuwa ni ile ya IGCSE.
Mm. Mm.
Unajua kijana alisomea shule nzuri sana.
Baba yangu alikuwa na pesa.
Na sasa hiyo wewe una
Mimi si baba yangu.
Mimi unaona kama si mathematics
Mm.
singepita mtihani. Mathematics tu ndio nilipita.
Ai ai, ai, ukapata 08. Mm.
Hapana, nasema nilianguka subjects zingine zote nikapita mathematics.
Serious? Na ujuagi hata kutoanisa?
Ah, bwana, sasa hii ni kucheza na namba na kuanga poa sana.
Hata mtu huwezi toanisa. Mm.
Sasa kitu tunaulimia saa hii ni vitu zenye wanaambiwa andike.
Mhm.
Tukua shule ulikuwa unaandikwa write about the day you will never forget. Hiyo ni composition.
Mm. Mhm.
Sasa mimi nakaa hapo the first that minute nashindwa. Nitaandika siku gani because all the days were to remember.
Vile ulipigwa nyumbani.
Mimi mama yangu amenipiga mara ngapi?
Tatu.
Nne.
Ai ai ai, ile.
Hiyo ingine yote ni kuuawa. I was very obedient, ni kuuawa.
Aha.
ndege ya China imerudi.
Hiyo sasa iko Cambodia.
Iko Cambodia.
Cambodia.
Mm. Mako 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 mako.
Iko Cambodia hiyo.
Mm.
Iko Cambodia.
Wewe lakini ni sawa sawa, hakuna problem.
Ni sawa sawa.
Eh, ile kitu tutafanya.
Sasa kitu hata hapa mimi inanihurumia.
Lakini kwa nini mtu akwambie tuandike insha kuhusu familia yako, akupe marks 3?
Mm. Mm.
Yeye ndio anajua familia yako ama ni wewe?
Na familia ni yenyu.
Na familia ni yetu.
Na familia ni yenyu.
Familia ni yenyu namna gani bwana?
Sasa mimi naona hapo akikupea marks 3 kwa hii KCSE, watoto wanafaa washike mwalimu akunja makie hiyo composition kwenu
Mm. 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 Mhm.
Kwenyu.
nyumbani.
Kwenyu nyumbani.
Nakuja mwalimu, huyu ndio baba yangu, ndio nilisema anakujanga saa 3.
Tuambie
Hii ndio umbwa yetu, ndio na nilisema inabwekaga kila wakati.
Panya zetu ndio zile pale, mende zetu ndio hizi hapa kwa ufa, hivyo namna hiyo.
Base tunakuanga na maindia bana, watu wanafaa wakuja watusikize.
Mm. Mm. Alafu unajua pia wasichana wakuwa wakiambiwa wasiandike kuhusu sana their siblings. Mm.
Wanachomanga.
Wanasomanga sana.
Nyinyi kwanza mnachomanga sana.
Mm. Mm.
Oh, my brother comes home at 8 p.m.
Mm.
while drunk.
Mm. Mm. Na ni ukweli.
He went to try Kenya Army trials and he failed because he didn't have molars.
Mm. Mm.
Molas.
Mm. Akaomba Mola.
Mwalimu ana mark huku akicheka.
Na bado atakupea 04.
Upea 04.
Mm.
Sasa ndio tunasema wanafaa wakuje wamakie nyumbani.
Mm. Hiyo ni mzuri sana.
Naona
Hiyo ni mzuri sana.
Naona ni kama masaa kafi imepita na tuwezi katema saa hii.
Yaani kasema saa hizi twendeni kwangu bwana.
Hii kafi inatuharibia bwana. Eh?
Twendeni kwangu.
Twende.
Twendeni kwangu tu.
Najua saa hii unakachonga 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 kustukia saa 1:30 unashindwa ni polisi utaenda kupigana nao ama utaenda kung'ang'ana na matatu uende nyumbani.
Tusiri. Mhm.
Lakini badala ya kung'ang'ana na matatu, unangoja tu polisi akukimbize mpaka kwako. Sio ni rahisi.
Ah. Huu mtazizi anakuanga na pointi. Umesikia vile amesema?
Ati polisi anakukimbiza.
Na
Polisi anakukimbiza kutoka huko anakuja vio. Uwezi soka by the way.
Mpaka kwako.
Juu mko wawili.
Eh, mko wawili wewe.
Alafu security ni tight.
Unajua ataona utakuwa unaangalia nyuma unamuona na kupea motivation.
Ya kukimbia.
Sasa shinda ni ukimbie, akukimbize pande ya police station.
Mm. Kidogo kidogo uko ndaegu.
Mahali waliunda ile michezo ya kukimbia.
Ya kukimbia ndaegu. Mm.
Hii masaa.
Twendeni bwana, twende kutulia kwangu bwana, itakuwa ni rahisi.
Sasa ndio nawaambia.
Polisi wakikuja tuambie tuko kwangu.